Mimi ninachokumbuka, Mwalimu Nyerere alitutendea kitu kizuri. Kwanza alitufanyia makambi ya kukaa. Watu tulikuwa tunateseka tukipatwa na ugonjwa huu, wa ndugu zetu wanatunyanyasa, wengine tulikuwa tunakufa njiani, wengine tunakufa ovyo ovyo. Lakini baba kwa moyo wa upendo alitukumbuka, akatukusanya, akatuleta mahali hapa.
Wazee hawa wanalinganisha miaka ya nyuma hali ilivyokuwa nzuri ya amani bila kuwa na matukio kama ya sasa ya kudhuriwa kwa wazee na wengine kuuawa.
Tukio ya kuua kwa wazee katika enzi za Mwalimu Nyerere ilikuwa hayapo mara kwa mara. Kwa sasa hivi tunaona tamaa, tamaa sijui ya nini, watu wanaambia wewe huyu ni mchawi, ni mchawi, wanakuja kufyekwa mapanga. Wengine wanauana tu kwa ajili ya nini? Ya mali. Mzee anafariki, mzazi, mzee anaachiwa yule mama, basi wanakuja kumaliza wale watu. Wanataka zile mali wachukue hata wale watoto na ni watu wa tumbo lake. Kwa hiyo wakati wa enzi ya Nyerere hayo yote yalikuwa hayupo.
Michael Bundala ni afisa mfawidhi makao ya wazee wasiojiweza, anasema miaka hivi karibuni hali imekuwa mbaya hasa katika swala la upatikanaji wa fedha kwa ajili ya mahitaji ya wazee.
Kutoka 2013 Juni mpaka Disemba wale wazabuni wamesimama kutoa huduma kwa sababu hatujawalipa yale madeni. Tumekuwa na matatizo kama ya matibabu. Hapa huwa tuna huduma ya kwanza, lakini huduma nyingine huwa tunawapeleka Bukumbi. Tumekuwa tukidaiwa muda wote ule. Tuna gari la serikali ambalo limekuwa likitoa huduma ya kuwapeleka hospitali na kupata mahitaji mengine, nalo limekwama kwa sababu hakuna huduma ya matengenezo na mafuta.
Wafanyakazi wa mgodi wa dhahabu wa Geita kushirikiana na NSSF kupitia kamati ya usiku wa Mtanzania umetembelea kituo hiki na kutoa msaada wa vyakula vya aina mbalimbali, nguo na mahitaji mengine. Wafanyakazi hao wamepika chakula na kula na wazee ikiwa ni njia ya kuwaonyesha jamii iko pamoja nao.
Na katika kila mwaka ambao tunafanya hiyo kumbukumbu, huwa tunafanya shughuli ya burudani, lakini tunafanya kutembelea vituo vya mahitaji maalum.
Ndio maana tukaamua leo hii tuwaenzi wazee, tuwapikie chakula tule nao, na pia tuwakabidhi vitu ambavyo tumeweza kuvikusanya na kuwaletea.
Tukaona ni vema tuje tushiriki, tuwe nanyi. Pamoja na hayo, tumewaletea vitu vichache ambavyo vitaweza kuwasaidia kidogo kama vyakula, sabuni na mahitaji madogo madogo.
Hata hivyo, jamii imeshauriwa kujitokeza kuwasaidia watu wa makundi maalum na si kuiachia serikali pekee, kwani uhitaji kwa jamii umekuwa mkubwa.